Wallahi mguu wangu usingesimama, nisingesimama kulisalia jeneza lako. Lao ungelikufa leo. Nani anaomba radhi hapa? Nani? Mkeo kukwambia mume wangu nisamehe, bahati hiyo utaitoa wapi? Mimi nabii, wallahi mguu wangu usingesimama, nisingesimama kulisalia jeneza lako. Lao ungelikufa kabla hujasamehewa na mume wako. Tazameni thamani ya mume. Leo wake zetu wanayajua haya. Leo nani anaomba radhi hapa? Nani? Mkeo kukwambia mume wangu nisamehe, bahati hiyo utaitoa wapi? Na anaweza akatoka nje akawakusanya wenzie akawaambia eti ni muombe radhi, ni muombe radhi na muogopa. Na wallahi nakwambia kwa jinsi tunavyoishi na wanawake, si ajabu kuna mtu yuko hapa makosa anafanya mwanamke, radhi anaomba mwanaume. Sikukuu ya Idi ilipopita hapa juzi juzi, tulikuwa kwenye sikukuu ya Idi. Wallahi ndugu zangu, kuna misiba majumbani. Wanawake siku ya Idi, sikukuu za Idi, wanatoka wanakwenda kwenye viwanja vya sherehe za sikukuu ya Idi. Siku hiyo umetaka anaenda, hakutaka anaenda. Tena anakuambia kabisa, leo niache tafadhali, leo niache, siku yangu leo, leo siku yetu. Na nyinyi watoto, baba yenu huyo mtakaa naye, nyinyi watoto tokeni, nendeni kwa baba yenu. Leo siku yetu ya kustarehe, siku ya Idi leo. Naam, wanawake wanaondoka viwanjani hao, ya Rabbi. Mwanamke anarudi saa 6 za usiku, saa 6 tena ananuka, wakati mwingine mdomoni mwake ananuka harufu ya pombe. Anagonga dirisha, bwana mkubwa amekaa na vitoto, vitoto vinalaliana mpaka vinaliwa na mbwa, anafanya kuvipepea kwenye viti. Mwanamke anarudi usiku saa 6, anagonga dirisha, bwana ananyanyuka anamfungulia mlango. Mwanamke anaingia ndani, na akishaingia bwana anajifanya kukasirika, anamuuliza maswali. Ehe, ulikuwa wapi ndo unarudi saa hizi? Mwanamke anamwambia tafadhali usinisumbue, nishachoka saa hizi, nahitaji kupumzika, tafadhali niache, tusikorofishane, tutakorofishana kama vipi, nitaondoka nyumbani sasa hivi. Bwana mkubwa anapiga magoti, kashakuwa dhalili, anamwambia mke wangu nisamehe, usiondoke tafadhali, niko chini ya miguu yako, nisamehe mke wangu, sirudii tena, nimekoma, jaziba tu ile. Ikifika hali hii tuna salama sisi? Kiongozi wewe, wewe ni kiongozi au wewe ndio unaongozwa? Arijalu kawamuna ala nisai, iko wapi leo maskini? Tunaisoma kwenye hitima tu. Arijalu kawamuna ala nisai, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, ongeza moto. Mwanamke akimjua Mwenyezi Mungu na akimjua Mtume Muhammad, utapata utulivu wewe. Wewe bwana, wewe bwana mwenye haraka, hebu nisikilize wewe. Wewe usiotulizana wewe, unaotaka kuwahi nyumbani saa hizi na nyumbani kwenyewe huja kutengeneza. Angalia faida ya kuwa na mke mwenye dini. Fatuma binti Rasulillah salawatullahi wasalamu alayhi, mume wake Saidina Ali wakati anatoka na kwenda kutafuta riziki, wakati anatoka kwenda kutafuta riziki, Fatuma alikuwa akitoka na yeye anasimama mlangoni, kisha anamuhusia mumewe. Unajua anamwambiaje? Mume wangu, unakwenda kutafuta riziki, tafadhali tafadhali katafuta riziki ya halali tu, usije ukatafuta riziki ya haramu. Sisi tuna uwezo wa kusubiri shida na misukosuko ya dunia, hata hiyo njaa.
Tunaweza kusubiri, lakini wallahi hatuna uwezo wa kusubiri shida na misukosuko ya dunia ya akhera. Ukileta riziki ya haramu tukishakula sisi, Mungu siku ya kiyama atatutia motoni, huko hatuwezi kusubiri. Sasa ukatafuta riziki na ukikosa, bora urudi mikono mitupu, tutakunywa hata maji. Leo ukitoka wewe, mkeo sana anakuambia kabisa, si unakumbuka leo mimi ndo ile safari yangu ile, ukakope, ukanyang'anye, ukaibe mpaka urudi na nauli hapa. Mimi mwanaume suruali simtaki humu. Yaani kakupa kibali hata kwenda kabali kati yetu. Yeye anachotaka pesa. Fatma, angalia maandalizi ambayo alikuwa akijiandaa kumpokea mume wake. Fatma binti Rasulillah salawatullahi wasalamu alayhi alikuwa